Huniachi.
Hadi mwisho
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Ninaiweka,
Ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Baba hata mama,
Baba hata mama wanaweza kunikana, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, huniachi, huniachi. Huniachi.
Hadi mwisho
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Ninaiweka,
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kitabu cha Warumi mlango wa Korinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, nasoma kwa msaada wa Mungu. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa fahari yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Tukae. Yesu apewe sifa. Tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu na kipekee sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Daniel Mwasha. Amekuwa ni mchungaji ambaye tumejuana tangu mwaka 2015. Mimi nilikuwa Karatu kama mwanafunzi wa uchungaji na yeye alikuwa Karatu kama mchungaji kiongozi katika usharika mmoja nafikiri unaitwa Kilima Moja. Kwa kweli nilimjua kama mchungaji mwenye bidii sana, mwenye jitihada kubwa katika kumtumikia Mungu. Katikati ya mazingira yale ya misioni alifanyika baraka sana, na baadaye akatoka kule akaja jimbo la Hai, akaenda Kilimanjaro Mashariki na sasa yuko hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yake na kwa kupitia huduma yake, bidii zake pia katika kuisukuma kazi ya Mungu kufikia malengo yale ya kanisa letu, lakini malengo ambayo tayari yako kwenye jimbo na usharika. Nimepata kibali cha kufika huko. Kwangu yeye ni kaka na ni amenitangulia katika huduma. Nilikuta sifa zake nyingi pale usharika wa Karatu mjini, maana yeye ndo alikuwa mchungaji nafikiri wa kwanza wa mazoezi pale Karatu mjini. Wakafuatia wengine wawili, afu ndo akafuatia Ombeni, afu akafuatia naitwa nani yule Mkwayo, ndo nikaja mimi. Mchungaji, nashukuru sana kwa kunialika huko. Mungu akubariki. Lakini nafurahi pia kufika kwenye mtaa wa Mwinjilisti Mtui. Mwinjilisti Mtui tumekuwa Mtui Simon. Kama sio Simon ni Simon. Tumekuwa tukitumika naye na amekuja mara nyingi kwa usharikani kwetu kwa mikesha na semina, maana Mungu amempa vipawa hivyo. Leo nimefurahi kwamba niko kwenye mtaa wake. Mwinjilisti, ubarikiwe na Bwana.
Tukuza Mungu sana kwa ajili ya washirika wa Kyungukelwa mtaa wa Kisangara kama sikosei. Kwa kweli ni mtaa wenye washirika wa kipekee mliochangamka, mliojazwa na neema ya Mungu. Hata tukiimba uwepo wa Bwana unashuka. Kwa hiyo mapepo huku sio mengi sana. Inaonekana huku mapepo sio mengi sana. Niwapongeze sana na jinsi ambavyo tumepokelewa kwa upendo na mzee wa kanisa tangu tunaingia. Mungu awabariki sana na mzee, tunawashukuru sana. Naomba tujipigie makofi. Zaidi sana niwashukuru washirika wangu wa EngareNairobi, ndio wananiweka mjini hapa. Bila wao nisingekanyaga huko. Na leo wametupia sana kwa kuniambia kwamba wangeweza kupendeza kuliko mimi. Lakini sina cha kuwafanya, ni kwa neema tu. Nafurahi sana kwa ajili ya kwaya na mwinjilisti Nkya kwa namna ambavyo walijiandaa. Tulipopata mwaliko, tumepata mwaliko tuko kwenye kipindi cha mambo mengi, lakini na mimi nilikuwa niko likizo, sikuweza kuwa karibu na kwaya yangu. Nilienda kuwasalimia mara moja tu. Tena namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwinjilisti na viongozi wa kwaya waliweza kuweka jitihada na hatimaye tumefika huko. Hongereni sana. Na huu wimbo wa Kiduku hivi ndio nimeuona leo, nilikuwa sijajua kumbe wana kibao kipya na mimi ndio nimekiona hapa leo. Hongereni sana. Wapendwa wa washirika na baba mchungaji, nirudie tena kuwataka radhi. Najua nimekuomba msamaha hapo peke yako, lakini na mbele ya ushirika huu tena niwatake radhi. Tulikuwa na mtaa wetu mmoja leo walinibana kwenye kona, nikashindwa kabisa kujitetea. Walinitaka niwaeke wakfu wazee wa kanisa. Nijitetea sana, lakini baadaye nikaona nitawakwaza, na mwisho wa siku nikija huku Kyungukelwa mkifurahi, alafu nikarudi kule nikakuta wameniwekea magogo. Itakuwa balaa. Kwa hiyo mimi niamkie kule nikafanya ibada ya kwanza, nikaingiza wazee kazini pale Mwangaza, then tukatoka spidi, nikatoka na parishweka. Agape Masawe ni parishweka ambaye amemaliza masomo yake parishweka, na muda si mrefu atakuwa na kituo chake cha huduma. Lakini nimeongozana pia na Simoni, yule ni rafiki yangu tunakaa naye nyumbani. Nimeongozana pia na huyo jamaa ameshika kamera hapo, hebu punga mkono rafiki yangu. Huyo hapo anatusababisha tunaonekana wakijafanja japokuwa tuko kule Masaini. Kwa hiyo leo Kyungukelwa bwana tutawekwa kwenye kideo hapo kwenye YouTube. Ukiandika EngareNairobi au Tumaini Tarimo unaweza ukajiona huko. Lakini nimeambatana na mwalimu wa mazoezi, yeye ni wa ushirika wawili, lakini jimbo limempanga pale kwetu kwa ajili ya mazoezi kama mwanafunzi wa muziki pale Mwika. Naomba usimame utusalimie rafiki yangu. Na Simoni usimame utusalimie rafiki yangu. Baba mchungaji unisamee, nimekuja na wageni na sikukupa taarifa. Lakini baba mchungaji usiogope, hawa wanakula sahani mbili tu, hawawezi zidisha hapo, kwa hiyo hawataharibu bajeti. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niombe kuingia kwenye neno la Mungu kama ambavyo tumelisoma, na leo ni siku muhimu sana katika usharika wetu wa Kyungukelwa, kipekee katika mtaa huu wa Kisangara, ambapo tuko kwenye michakato ya kutimiza malengo ambayo tuko nayo ya kupata milioni 16 kwa ajili ya sadaka za umoja. Wapendwa washarika wa Kyungukelwa, na sisi kule kwetu nafikiri budget, uwiano wetu sisi tulikuwa ni milioni sijui 20 na ngapi sikumbuki, lakini ilikuwa ni milioni 20 na zaidi ya sadaka za umoja.
Suala la michango katika kanisa letu ni ndio nguvu ya kanisa, ndio nguvu ya kanisa, kwa sababu kwa michango hii tunaweza kupeleka huduma misioni kupitia zile sadaka za Epifania, lakini tunaweza kutunza wastaafu wetu ambao walistaafu na hawana msaada wowote. Kwa kupitia michango yetu pia tunaweza kujenga vituo vya afya na kutoa huduma mbalimbali za muhimu ikiwemo mashule, na hata sasa tuna ujenzi wa chuo cha Simko. Wapendwa watu wa Mungu, kwa hiyo michango yetu tunaochanga ina umuhimu mkubwa sana katika kulikuza kanisa. Mfumo ambao kanisa lilienea ni kwa mfumo wa kuwahudumia watu kiroho, kiakili na kiafya. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kanisa ambalo linaweza kukua na kutimiza malengo yale ya Kristo ni kanisa ambalo limewekeza nguvu kubwa katika kushughulika na akili za watu. Yesu alisema, nendeni ulimwenguni mwote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkafanye kufanya kuwa sio kuwa Waluteri, sio kuwa walokole, sio kuwa sijui kuwa wanafunzi. Yaani waingizeni kwenye mchakato wa kujifunza, maana swala la imani katika mimi, swala la wokovu linakuja kwa imani, na imani inakuja kwa elimu. Haleluya. Lakini ni ngumu sana mtu kuelimika katikati ya mazingira ya changamoto za kiafya. Na shetani anawashambulia sana watoto wetu wakiwa shuleni kwenye lango la afya. Wako watoto ambao wakifika tu kipindi cha mitihani wanaanza kuumwa, wengine wanaanguka na nini. Hiyo ni ila ya kuzimu. Ukishakuwa na afya mbovu, muda mwingi utakuwa unatafakari habari ya afya yako na utapoteza muda mwingi hospitalini. Kwa hiyo hata uwezo wako wa kupokea mafundisho utakuwa ni mdogo. Sasa kwa hiyo wenzetu ambao walituletea Injili, Roho wa Mungu aliwaongoza hivyo kuinvest kwenye elimu na kwenye afya. Kwa misingi hiyo, kanisa letu pia la Kilutheri, la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, dayosisi yetu ya Kaskazini, na yenyewe imeweka mfumo wa kuwa na hizo huduma za elimu, za afya, za udiakonia, na njia ya kufika kwenye hivyo level ni kutumia mtaji. Mtaji wa kwanza ambao kanisa liko nao ni watu. Alafu wale watu tukiwaelimisha wakielewa, wanajitoa kwa fedha zao. Wakijitoa kwa fedha zao tunajenga shule. Tulikuwa tuna mchango ule wa Sia Sekondari, sisi tulipewa milioni 2,600,000. Tumetoa ile Sia Sekondari. Kwa nini ikiimarika, ikiwa shule nzuri, watu wataenda watafundishwa pale na watajengwa pia kiroho. Kwa nini nasema yote haya? Nasema haya yote kukuandaa usije ukakuta na wewe ni mmoja kati ya wale Wakristo ambao wanalalamika juu ya kusema michango kanisani, michango kanisani. Sasa bila michango tufanyeje? Tangu kanisa la kwanza lilipoanza limeendeshwa kwa michango. Kuna mtu ambaye anaweza asiamini. Wakorinto, Paulo anawaandikia Wakorinto, anawaambia jamani, msiache kujitoa, kwa sababu hii neema, injili ni neema, ni habari njema kwa watu wote. Paulo anasema hii neema ya kuwahubiria inahitaji kuwezeshwa. Sehemu nyingine Paulo akasema, wamwaminije pasipokuwa mtu wa kuwahubiria, na wahubirije pasipo kuwepo na mtu wa kuwapeleka? Yaani mchungaji akija hapa kuhubiri lazima atumie gharama. Kuendesha ofisi ya kanisa ni gharama, ofisi ya dayosisi ni gharama. Kwa hiyo Paulo akawa anawaambia Wakorinto, acheni kujitetea.
Hebu tafakarini, kama mnajitetea, hebu watafakarini Makedonia na nyie, jilinganisheni nao. Paulo akawaeleza sifa za watu wa Makedonia. Akawa anawaambia hawa watu wa Makedonia walikuwa wanapita kipindi cha majaribu. Mstari wa pili, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, walipita kwenye kipindi cha majaribu ya dhiki, wakati mgumu kiuchumi, wakati mgumu pengine changamoto za kiafya, changamoto za kifamilia, changamoto za kiroho, mapito hapa na pale. Paulo anawaambia wa Makedonia walikuwa na dhiki, walikuwa kwenye mazingira ya huzuni na uchungu na kukata tamaa. Lakini Paulo anawaambia hicho kipindi walipita hapo makusudi, maana Bwana alikuwa anawajaribu. Kwa hiyo Paulo anawaambia, lakini mwingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Paulo anasema kadiri walivyokuwa wanapita kwenye dhiki na majaribu, walikuwa na neema ya furaha. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 nafikiri anasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Pole yenu na ujulikane na watu wote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja ya moyo wenu ijulikane na Mungu. Kwa hiyo Paulo, hiyo roho ya kuwatia watu moyo, kuambia furahini, msikate tamaa, furahini, msichoke, furahini, msizimie moyo, furahini. Akawa anawaambia Wakorinto, hawa wapendwa wanapitia kipindi kigumu cha majaribu, lakini wana sifa kuu mbili, furaha na umaskini. Wana furaha alafu ni maskini. Paulo anawaambia sasa, hii furaha yao na huu maskini imewafundisha kuwa na utajiri wa ukarimu. Sio utajiri wa pesa, utajiri wa ukarimu. Yaani hana pesa, lakini kuna watu wenye roho tajiri, si ndio? Saa nyingine hawana hela, na kuna watu wana hela lakini ni wachungu wa baidi. Kwa hiyo Paulo akasema hawa watu ninaona wana moyo wa ukarimu sana, utajiri wa ukarimu. Kila swala la ukarimu kwao ni utajiri. Paulo akawa anasema lakini huu ukarimu umetokana na walichojifunza kutoka kwenye mapito yao. Haleluya. Ukipita mahali pagumu, siku mtu akipita mahali ulipopita wewe akaja kukulilia, hutamdharau. Haleluya. Roho Mtakatifu nisaidie. Sasa niambie kitu rafiki yangu. Mimi mara nyingine wanapataga wepesi sana kwenye maisha kwa sababu kuna mambo magumu ambayo nimewahi kupitia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo itakuwa vigumu sana mimi, yani itakuwa vigumu sana mimi kumwangusha mtu katika kudili na changamoto yake. Hasa shida usiyoijua, ukielezwa aliyekueleza utamuona ni mzembe. Tatizo usilowahi kulipitia, mtu akija kwako analia, jamani nimepigwa kibao, kama hujawahi kulabuliwa na mume wako utasema he, na wewe mama si ungemrudishia. Utamjibu kirahisi rahisi. Lakini kama unajua uchungu wa kukutana na kitu kama hicho, utakuwa na hekima ya kumsaidia. Haleluya. Kwa hiyo wa Makedonia, kutokana na mahali walipopita, walijua uchungu wa kupungukiwa na maumivu ya kupungukiwa. Kwa hiyo kile walichokijua kikawafundisha kuwa wakarimu katika kidogo walichonacho. Haleluya. Na hapa ndipo mahali unakuta kwamba maskini yuko tayari hata hela yake ya mboga amsaidie mtu mwenye shida, afu akalale njaa. Kwa nini? Ile huruma inamzidi kutokana na mapito aliyopitia kwenye maisha yake. Lakini tajiri anakuangalia hivi. Sio matajiri, hata hapa sisi si matajiri. Sasa sisi matajiri.
Ukiandaliwa kuja kuwa msaada baadaye, tunaandaliwa kwa majaribu na mapito. Kiwango unachopita, ukikutana na mtu anapita, unafanyika msaada kwake. Kwa wakati mzuri wa kujua moyo wa mtu ni wakati ambapo hana. Moyo wa mtu akiwa hana, ndio rahisi kujua moyo wake. Kwa Paulo anawaambia Wakorinto, msijitetee kwamba sisi ni maskini. Wako maskini wenzenu ambao wamefanya. Anasemaje ule mstari wa 3? Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, yaani watu wa Makedonia wamefanya kwa uwezo wao. Alafu anasema hivi, na zaidi ya uwezo wao, yani pale uwezo ndio ile anasema maskini anatoa, anaenda kulala na njaa, hapo tayari ameshafanya zaidi ya uwezo wake. Anasema na zaidi ya uwezo wao. Alafu anamwambia kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mungu anasema level za kumtumikia ni kwa uwezo. Alafu level za kumtumikia ni zaidi ya uwezo, maana yake ile kutoa mpaka akiba yako. Na furaha ya Mungu katika utumishi ni hiari yako mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 10, Biblia inasema akaondoka. Wafalme wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 10. Akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, kila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nikaipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Haleluya. Swali la msingi, mwanaume amekuta mwanamke mjane na mtoto, amemwambia nina chakula cha mlo mmoja tu, tunaenda kula tufe. Alafu anamwambia niletee kwanza mimi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni mwanaume asiyejali, yaani hana huruma hata na mjane. Ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni ungemjibuje? Si uende kwa mke wako, tena achana na mimi. Unajua ungemjibu swali la ajabu, eh? Ungemjibu jibu la ajabu. Lakini inafanana na hivi. Saa nyingine watumishi wanajua maisha yako. Saa nyingine unajua kuna saa nyingine tukihubiri, hata ninavyohubiri hapa unaweza ukajikuta kuna mtu mmoja huko ana hasira. Kwa nini? Kwa sababu unapita wakati mgumu. Pengine kanisa halijaja kukuona katika changamoto yako. Pengine unatazamia yani hata utembelewe au uombewe au usaidiwe na kanisa. Alafu yule ambaye unatazamia kusaidia anakuambia eti leta tena huku sadaka za umoja. Unajua unaangalia unasema, Nakwambia wachungaji wa sasa hivi hawajali. Nimeumwa hapa wiki nzima, mwezi mzima, sijaona mchungaji hata nani. Wao wanachojua ni michango, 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 michango tu. Katikati ya dhiki zako ndio wakati ambapo Mungu anakujaribu. Bwana apewe sifa. Mungu hamjaribu mtu katika ziada. Wakati wale wamama wanatoa sadaka pale, kuna mwanamke mmoja alikuja na senti 2. Yesu akasema wewe umetoa zaidi. Wakauliza kwa nini?
Yesu akasema hao wengine hao wamebakisha pesa nyumbani, lakini huyu mama hajabakisha chochote. Unajua, ukisema hivyo watu wanachukia, mchungaji hatujali, yeye anasema tu tutoe tutoe tutoe, hajui maisha yangu, anajua maisha yangu. Bwana apewe sifa. Mungu haji ile saa unaotaka wewe unasema sasa nina hela waje. No, anakuja ile saa ambayo utakapoambiwa toa mchango utashangaa. Sasa nini kinataka? Yule mama mjane hakuangalia kwamba mwanaume hana huruma wala nini. Aliamua tu kuheshimu. Akaenda akafanya. Sidhani kama aliamini kwamba eti unga hautaisha. Kwanza hajui na huyu nani ananiambia unga hautaisha. Eti nimemina unga usiishe. Yule mama aliamua tu kujitoa Mungu akasema, hata tukila tutakufa kwa sababu hatutapata chakula tena. Akawaza akasema hata nikimpa hichi hakiwezi kutusaidia, acha tu nimpe basi. Kwa hiyo aliamua tu kujitoa Mungu akasema acha nifanye. Alipofanya shanga kesho akimimina hivi yanatoka. Akimimina tena kesho kutwa yanatoka. Walikuwa wanakula mlo mmoja wakapiga asubuhi. Na mchana akasema ngoja nikajaribu tena. Akamimina ngoma ikatoka. Jioni. Kwa sababu mama na mjane wake wakawa wanakula hapo asubuhi, mchana, jioni, saa yoyote. Haleluya. Ndivyo ambavyo maandiko yanasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo kile, na sio kanisani. Wapeni watu vitu. Mtu yoyote ukiamua kumsaidia, na wewe utapewa na Bwana. Kipimo kile ulichopima, anasema kitajazwa, kitashindiliwa, kitasukwasukwa na kumwagikia. Endapo unamfanyia mtu mema. Ikiwa ukiwapa watu vitu utatendewa hivi na Mungu. Je, ukitoa katika madhabahu ya Mungu basi ni zaidi. Haleluya. Hiyo inataka akili kujua kwamba unamtumikia Mungu na umtumikie mtu yoyote. Pia inataka akili kumwangalia Mungu anayesema kwa kinywa cha mtumishi wake na si kumwangalia mtumishi. Haleluya. Na mwisho kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 4 na kuendelea. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie yeye nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa majirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vitakavyojaa ukavitenge. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka nisisome sana. Mama mmoja mjane, ni mke wa mtumishi wa Mungu. Wale watumishi wa Mungu wanaonekana walikuwa ni maskini. Mtumishi wa Mungu akiwa maskini ni kwamba watu wanaowatumikia hawana moyo wa kujitoa, kwa sababu mtumishi anategemea watu waliomzunguka wajitoe kwa ajili yake. Sasa huyu nabii hali yake ilikuwa ngumu kimaisha, akakopa kopa, akakopa kopa, akawa hana hata kitu cha kuweka rehani, akaweka rehani watoto wake. Kwa bahati mbaya akafa, akamwachia yule mke wake deni. Sasa yule mke wake, unaona Mungu anakuja kwa huyu mama kwa kutumia kile kidogo alichonacho. Yule mama alimimina chupa yake mafuta haikuisha, akalipa madeni yake yote, akabaki na ziada. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi vitu vingi ambavyo vinasababisha watu wasimtumikie Mungu, sasa hivi na vikoba, mara kibati. Wanasema vikoba vingine vinaitwa kausha damu, ile unarudisha kila siku.
Kuna kila siku unalipa buku, kuna buku 10 kwa wiki, kuna vikoba staili nyingi. Yaani ukishaona mama yako Jumapili ana wengi hapo nyumbani, vitu ni haraka haraka, ukaona amepiga kipochi chake hapa hivi, kikoba inampeleka kuliko kitu kingine yote. Ita kikao haji kwaya anaanza kuacha kikoba. Hata pozi lake la kwenda kikoba utamuona tu. Mwanamke anaenda kikoba akishuka hivi, mambo yake uko tofauti kabisa. Kwa wale wenye akili wajanja kama mimi utaelewa tu kwamba hii ni kikoba. Maana inakuwa ni hakuna kutembea kwa pozi wala kwa swaga, ni kikoba. Anza. Sasa ndugu zangu, nadhani nimalizie somo langu kwa kusema hivi. Unaweza usukule upo aina nyingi, sio lazima ukae mahali na makocha, sijui ule pombe. Kile kitu kinachokupelekesha kinakunyima uhuru wako na watoto, kinakunyima uhuru wa kumwabudu Mungu, kinakunyima uhuru wa kwenda kwaya, kinakunyima uhuru wa kukaa na mume wako. Wamama sasa hivi wanazingua sana. Kikoba anaweka rehani nyumba hapo nyumbani na mke na mume hajui. Wanaume sasa hivi wanakufa na sukari, maana mama akiona kikoba kinazingua anachukua kama vikoba vitatu hivi anasepa. Sasa baba anabaki nyumbani, anaanza kwa marejesho, anapambana, anamaliza rejesho la kwanza, unashangaa kikundi kingine kile kimeruka huko Sanya, na hapa alikuwa anachezaga. Okay. Sasa rafiki zangu, si tumtumikie Mungu. Na wakati tunaenda kumtolea Mungu hii michango yetu ya umoja, mimi ningependa pia wamama tutafakari pia, na vikoba vinatusaidia, bora ile kibati, lakini hii kikoba mimi sielewi sana. Lakini ukiweza pia kuchomoka huko kwenye vikoba, kama unaweza chomoka huko. Mungu ni rehemu, maana mimi sio mtaalamu sana wa vikoba, lakini kwa mambo nayoyashuhudia na kesi ninazozisikia mimi naona bora kama inafaa ukipata mpenyo wa kutoka, wewe uza ndizi zako hata 10, lipa, chomoka huko uishi kwa uhuru. Tusimame. Na leo tutajitahidi tumalize ibada mapema. Kama unaenda kikoba usije ukachelewa.
Neno lako
Mungu Mwenyezi, naomba ubariki moyo wa kila aliyesikia. Roho Mtakatifu utupe neema ya kujitoa kwa moyo, wageni rasmi walioalikwa mahali hapa pamoja na wenyeji. Mungu, kwa msaada wako tunajua tutatenda mambo makuu na tutafikia malengo yale ambayo mchungaji na mwinjilisti na wazee wa mtaa wa Kisangara wameweka. Tunajiweka wakfu kwako ee Bwana. Kila atakayetumika umkumbuke Mungu wa mbinguni, na kila aliyefanywa mtumwa kwa sababu ya madeni au kwa sababu ya vikundi vyovyote vya fedha, tunaomba tunapoenda kukutolea wewe Mungu, Roho Mtakatifu wako akafanye njia pasipo na njia, ukarudishe uhuru na furaha ya maisha ya washirika wa Kyungukyelwa. Asante Mungu, maana utayafanya haya na utaenda kujitukuza kwetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana.